Mtazamaji wangu, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Maana Jehova ni mwaminifu na amekuwa Mungu mwema. Ametupatia nafasi ingine wakati huu mgumu ambao tuna watu wengi wanateseka, watu wengi wanasumbuka, watu wengi wamefinyika. Lakini nimekuja asubuhi ya leo nikuletee ujumbe ambao Bwana amekuwa akinena nami na amekuwa akinena na moyo wangu. Na niko tayari kukuletea kwa sababu wewe ni mtu unayependwa na Bwana. Wengine wengi wameangamia, wengine wengi wameteseka, lakini mimi na wewe tuko hai, tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Tukienda, kuna maandiko ambayo nilikuwa nasoma katika kitabu cha Isaia. Maandiko haya yalikuwa yananibariki kabisa na yalikuwa yananena, na nitaquote vitabu kadhaa ndani ya Isaia chapter number 1. Yalikuwa yananena kuhusu corona. Corona ni nini, mpendwa? Corona ni jambo ambalo limekuja kwetu, limekuwa na challenge mingi. Corona ni jambo ambalo linatusumbua, limesumbua mpaka serikali yetu, limesumbua mpaka China, limesumbua mpaka Amerika. Na watu wengi wanajua corona kuwa ugonjwa, lakini Bwana nikiwa katika mlima akaniambia ya kwamba corona si ugonjwa, corona ni pepo, ni pepo la kutesa watu, ni pepo la kusumbua watu, ni pepo la kuhangaisha watu, ni pepo limetumwa na limeinuka kutoka kuzimu ili likaweze kusumbua maisha yetu. Mtazamaji wangu, nataka unielewe vizuri, maana usiponielewa hautaelewa corona ni nini. Corona ni pepo, na ndiposa unaona wanasema inaitwa COVID-19. Manake sanduku la maiti linaitwa coffin, na hii nayo inaitwa COVID-19. Manake kuna sanduku la kifo limeletwa katika dunia, na ikiwa watu wa Mungu tutasimama tuombe, watu wa Mungu tutasimama tupigana hii roho, hii roho haitasumbua watu wengi, haitasumbua kanisa, haitasumbua majukumu yetu. Unaona, imesumbua mpaka biashara, imesumbua mpaka maono. Mtu wa Mungu, nataka Mungu akubariki sana tunapoendelea katika ujumbe huu, maana kuna jambo Mungu anataka kunena. Tunataka kusoma kitabu cha Isaia, Isaiah chapter number 1, Isaiah chapter number 1 verse 2. Sikia, sikieni enyi mbingu, teka sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Bwana anaongelea kuhusu mbingu. Mbingu inazunguka dunia nzima, yaani watoto walio katika dunia. Mungu amekuwa mwaminifu katika wanadamu. Mungu amekuwa akilinda wanadamu. Mungu amekuwa akitenda jambo katika wanadamu, lakini maandiko inasema ya kwamba wamekuwa wakiasi Bwana, wamekuwa wakimtukana Bwana, wamekuwa wakifanya mambo mengi, na ndiposa mstari wa 3 inasema ya kwamba ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hawajui, watu wangu hawafikirii. Manake hawafikirii na wafahamu Bwana. Maana ng'ombe inajua kibanda. Watu wa Mungu ni watu wa kanisa, na ndiposa unasikia tumefika mahali corona imeleta mambo mengi. Point number 1, wacha tuende na wewe kwa utaratibu. Point number 1, corona ni pepo la uoga. Corona si ugonjwa, ni pepo la uoga. Na ndiposa unaona hata wale madaktari wanatumika, hata wale madaktari wanatibu mtu wa corona, wanaenda wamejifunga mpaka uso, maana hawajui ili pepo linaweza ruka ndani ya huyu mtu likaingia kwa daktari namna gani, ili pepo linaweza ruka ndani ya huyu mtu likaingia namna gani kwa huyu mwingine, maana hii ni roho imeingia ya uoga. Na ndiposa unaona biashara vimefungwa, mambo mengine yamefungwa, hata katika ndoa unaishi na uoga, maana haujui yule mtu uko naye kama amepatana na corona. Maana hili ni pepo ambalo linahama. Wakati unasalimia mtu, pepo linahama ndani mwake, linaingia ndani mwako, which means ni roho ya uoga. Point number 2, corona ni roho, ni pepo la wasiwasi. Pepo hili limeingia ndani ya watu, limetia watu wasiwasi. Mtu anakaa akikosa kujielewa, mtu anakaa akikosa kujifahamu. Hata sasa hivi huwezi kuta mtu akikutembelea na huwezi kuona mtu akitembelea mwingine, maana pepo la wasiwasi limeingia ndani ya watu. Na ndiposa unaona ndani ya matatu corona imesema ukalie kiti moja, hii kiti ingine corona ikalie, yani hilo pepo likalie, alafu dereva akalie pande hii. Hauwezi pakana na mtu, maana haujui ule mtu utapakana naye kama yeye ako na corona. Sasa corona ni roho ya wasiwasi, yani ni pepo, ni pepo amekuja duniani. Ukiona ugonjwa yote ambayo daktari anasema haina dawa, hiyo sio ugonjwa, hiyo ni pepo. Na ndiposa unaona Amerika wanasema hakuna dawa, China wanasema hakuna dawa, manake hili ni pepo. Bwana akanizungumzia, watu wa Mungu, tukisimama tukemee roho ya wasiwasi, Mungu anaenda kutubariki.
Tukikemea roho ya wasiwasi, Mungu anaenda kutuinua. Tukikemea hili pepo, Mungu anaenda kutubariki. Korona ni roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, na ndiposa inapoingia ndani ya mtu inavunja mwili wa mtu. Mtu ambaye alikuwa shujaa, wakati anapakawa na pepo, mtu anayefanya kazi akipakawa na pepo, mtu huyu anafanya nini? Anakuwa wazimu. Wazimu afanyangi kazi, anatembea barabarani. Mtu akipakawa na pepo anakuwa mtu wa kuhangaika tu. Unakuta akiwa mtu alikuwa shujaa kufanya mambo fulani, anaingiwa na udhaifu, anaanza kuzurura tu, anakuwa mtu asiye sawa. Maana korona ni roho ya udhaifu, ni pepo la udhaifu. Na ndipo unaona nimesema ya kwamba watoto wasiende shule, wakae nyumbani, wazee wasiende kazi, wakae nyumbani, maana limeingisha roho ya udhaifu ndani ya watu, na hakuna mtu anaweza kuelewa kama huko katika ulimwengu wa kiroho. Angalia jinsi limetia udhaifu katika nchi ya Kenya, hakuna kazi inaendelea, manake ni pepo la udhaifu. Halitaki kuona mtu shujaa, halitaki kuona mtu akiendelea. Isaiah chapter number 4, chapter number 1 verse 4. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Udhaifu ni kurudi nyuma. Ni mtu anafarakana na kila alikuwa anafanya, ni mtu anafarakana na haki ya kiungu, ni mtu anafarakana na miujiza za Mungu. Yaani korona ni roho ambaye ni ya udhaifu, na roho hii imekuta hata wachungaji, imekuta mpaka makanisa, maana ni roho ya udhaifu. Korona, point number 4. Korona ni roho ya shida. Mpendwa, nchi zote korona iliingia, shida iliingia. Nchi zote korona iliingia, tabu iliingia. Nchi zote korona iliingia. Unasikia watu wanafungiwa kwa nyumba, wanaletewa chakula na serikali. Pale serikali inatoa pesa, hapo mahali inaisha. Pale serikali inatoa vitu, siku moja vitaisha. Wakati pepo hili itaondoka, wanaanza kuomba msaada. Maana korona ni roho ya shida, na ndiposa unaona imeleta shida katika nchi hii. Unasikia watu wakae nyumbani, akikaa nyumbani atakula nini? Anapata shida, inabidi aanze kuomba msaada. Maana pepo hili ni pepo la shida, pepo lisilopenda maendeleo, pepo lisilopenda baraka, pepo lisilopenda miujiza, pepo lisilopenda ushindi, pepo lisilopenda kazi. Na ndio maana linaitwa korona. Yaani ni pepo la kukolonize watu. Ni pepo limekuja kukolonize maono yetu, limekuja kukolonize nchi yetu, limekuja kukolonize watu wa Mungu. Mpaka unasikia hata watu wale mashujaa wa nchi wanalalamika. Mstari wa 5. Korona ni roho inaleta vita, ni roho inaleta uchungu. Maandiko inauliza hivi, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa na moyo wote umezimia. Sasa wakati korona imekuja, unasikia usijikune uso, usijikune macho, manake kichwa chote kitakuwa mgonjwa. Na Biblia inasema ya kwamba na roho inakuwa dhaifu. Na wakati umekatashwa usiombe, wakati hauna kazi unafanya, lazima roho yake itakuwa dhaifu, lazima roho yake itakuwa isiyokuwa faa, lazima roho yako itayumbayumba. Maana korona haipendi mtu aliye shujaa, haipendi mtu aliye na mawazo mazuri, haipendi mtu anatembea kwa njia inayofaa, haipendi mtu ambaye ni shujaa katika maisha. Na ndiposa ni roho ambaye inaleta uchungu katika kichwa, inaharibu kichwa cha mtu. Na ndiposa unaona madaktari wamejifunika uso, na ndiposa unaambiwa mtu akipumua uhepe usonge kando. Tuko point number 4. Shida ni roho ya shida, na shida zimekuwa mingi. Shida zimekuwa mingi mpendwa, shida zimekuwa mingi. Enda uangalie nyumbani, watoto wanaletea wazazi shida. Point number 5 ni roho ya umaskini, ni roho ya umaskini, roho ya kitu kidogo, roho ya umaskini. Korona ni roho ya umaskini, na ndiposa umaskini unakuja wakati mtu afanye kazi. Umaskini unakuja wakati biashara inafungwa. Umaskini unakuja wakati watu wamerundikana mahali pamoja, maana wanakula kile wako nacho, lakini hawawezi kupata kitu kingine. Sasa korona ni roho ya umaskini, na roho hii imeingia katika nchi ya Kenya, na ndio makampuni zinafungwa, watu hawapewi mshahara.
Watu wengi wanakimbia kwenda ushago kwao na hakuna kitu wanapeleka. Yani roho ya umaskini, yani hii roho ni roho ya kutesa mwananchi, ni roho ya kutesa mwanadamu, ni roho ya kutesa mtu wa Mungu. Ni lazima mtu wa Mungu uelewe korona ni nini. Korona ni pepo la umaskini, ni pepo halipendi kuona watu wakiinuka, ni pepo halipendi kuona watu wakufaulu. Biblia inasema tangu wayo wa mguu hata kichwa hamuna uzima ndani yake, bali jeraha na machupuko na vidonda vitokavyo usaha, havifungwi, havisongosongwi, havisongosongwa wala havikulainishwa kwa mafuta. Sa hii ni pepo linaleta vidonda, na ndiposa unasikia unaambiwa usijikune kutoka kwa mguu. Kipepo kimoja kikiingia, yani korona ni pepo, ikiingia inaanza kukufinyilia, inaanza kukuhangaisha, inaanza kukuumiza. Ni pepo. Point number 5 ni roho ya umaskini. Wapendwa, tusimame tukatae hii roho ya umaskini. Point number 6 ni roho ya kutenganisha watu. Korona ni pepo la kutenganisha watu, halipendi watu kuwa pamoja. Na ndiposa wewe ulikuwa na mtu mnasalimiana kwa mkono, ulikuwa unaamka asubuhi una haki mke wako, lakini korona imekuja, usijaribu kusalimia mtu, maana hujui kama ako na hiyo pepo. Unaweza salimia yeye likahama kwake likakuja kwako. Korona ni pepo linasaana, na ndiposa lilianza China, limeenda nchi ingine, limeenda ingine, sasa limefika Kenya. Hata Uganda umesikia president amesema imekanyaka huko. Pepo baya sana la kutenganisha watu, na ndiposa umesikia Mkenya akae Kenya, Muganda akae Uganda. Ili pepo halitaki kuona mtu akienda kwa nchi ya mwingine, maana ni pepo ambalo ni la kutenganisha, ni pepo la kutenganisha jamii, ni pepo la kutenganisha nyumba, ni pepo la kutenganisha ndoa. Maana wewe kama uko na korona na uende ukutane na mke wako, uende ukutane na watoto wako, hiyo pepo linaingia ndani. Wapendwa, ni wakati wa kuomba, maana kuna mtu alitolea ili pepo zabiu ili likakuja duniani, likakuja kuhangaisha watu, na ni lazima hili pepo lifike mwisho. Ni lazima hili pepo likataliwe. Ni lazima hili pepo tulikatae kama wachungaji. Na korona ina colonize maisha ya watu. Point number 7. Korona ni pepo la ulafi. Pepo la ulafi, na ndio wa maana unasikia wanasema ya kwamba fanya shopping, fanya shopping, kaa na chakula kwa nyumba. Hawasemi tafuta Mungu, wanasema fanya shopping, maana ni pepo la njaa. Korona ni pepo ambayo linaua mzee, linaua mama, linaua kijana, linaua msichana, halishibi na mtu, linaua mpaka watoto. Sa korona ni demon ambayo imechukiwa na imechukia Mungu, ikatoroka mbinguni, ikakuja kuzimu, ikatoroka kuzimu, ikaamuka katika dunia, inatembea. Wapendwa, korona si ugonjwa, korona ni pepo. Ni lazima tusimame kama watu wa Mungu, tuombe, tukatae roho ya korona na Mungu atatubariki sana. Point number 8, adui wa elimu. Na ndiposa maandiko inasema Mungu akaiona hekima ya dunia kuwa ukumbavu, akaleta hekima ya juu. Maana Mungu alijua kuna hekima ingine shetani huwa anatumia. Korona haipendi masomo, na ndiposa imefukuza watoto shule. Korona watoto wamekaa nyumbani, university zimefungwa. Maana korona haipendi watu wakuwe werevu, haipendi watu waone, haipendi watu waelewe, haipendi watu wajue, haipendi kuona watu wa kusoma. Korona haipendi. Korona ni pepo wapendwa, ni lazima tushikane ili tuweze kupigana pepo hili, maana ni pepo ambalo la kurudisha uchumi nyuma, ni pepo ambalo la kurudisha maendeleo nyuma, ni pepo ambalo la kurudisha maisha ya watu nyuma. Na ndiposa unaona mzazi alikuwa amelipa school fees, lakini korona imekuja imecolonize mtoto ikamrudisha nyuma. Katika hii kipindi cha korona kuna watoto wengi wale korona imepanga wapate mimba. Kuna watoto wengi wale korona imepanga wavute bangi. Korona ni roho ya kufinyilia watu, inawafinyilia katika elimu, haitaki kuona wakisonga.
Point number 9. Pepo la jela ni pepo la jela. Korona ni roho ya jela, ni roho ya jela. Aje mpendwa, umefungiwa kwenda mahali, unawekwa mahali pamoja, unaambiwa kaa nyumbani, unaambiwa kaa nyumbani. Korona inasema ukae kwa nyumba, yaani inakuweka jela, uletewe pale chakula, ukae pale, usitoke hata kwenda barabarani. Maana ni pepo, halipendi kuona mtu akiendelea, haipendi kuona mtu akifaulu, halipendi kuona mtu akifanikiwa. Hii korona ni roho ya jela, roho ya jela. Ukishafungwa pale, hauna kitu unafanya, hakuna maendeleo utafanya, hakuna miujiza utafanya, hakuna chochote kitaendelea. Maana kuna roho ya jela imekamata maono yako. Unaweza kufanya kitu fulani, lakini hauwezi ukaondoka ukaenda kufanya kile unafanya. Yaani umefungwa, na hakuna kitu mbaya kama kushinda kwa boma. Korona ni roho ya jela. Na ukitaka kujua ni jela, hata watu walio na maono saa hii hakuna, hawatumii maono yao. Hata watu walio na maendeleo hawatumii maendeleo yao. Hata watu walio na makampuni hawatumii makampuni. Ni roho ya jela. Hata saa hii huwezi ingia State House, maana hata geti zimefungwa, utaingisha korona. Ni roho ya jela. Number 10. Korona ni roho ya uchafu. Ni roho chafu iliyotoka kuzimu, na ndiposa unaambiwa osha mikono, maana ukiwa mchafu korona itaingia kwako haraka. Korona ni roho chafu, inapenda uchafu, inakula uchafu. Korona ni roho ambayo inatembea katika uchafu. Ni lazima mpendwa usimame katika imani, ni lazima uoke mikono, ni lazima ukae imara, ni lazima uamue kukaa msafi, maana usipokuwa msafi korona itakucolonize. Ni roho ya uchafu. Isaiah chapter number 1 verse 15. Na ndiposa Mungu akafunulia wa Kenya, maana Kenya ni nchi ya maombi, Kenya ni area ya maombi, Kenya ni nchi iliyo sawa katika maombi. Na ndiposa Mungu akafunua akasema aje katika Isaiah chapter number 1 verse 15. Isaiah 1:15. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitazificha, nitaficha macho yangu nisiwaone, na muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yenu. Acheni kutenda mabaya. Umesikia? Jioshe. Sasa maana ya kusema uoke mikono, hawakusema uoke mikono ukae pale, walisema uoke mikono uinue juu, maana Kenya ni nchi ya maombi. Sasa inafaa uoshe mikono. Ukishaosha mikono uinue mbele za Bwana. Ukishaosha mikono umwambie Bwana nisamehe, umwambie Bwana, Bwana nifungue, Bwana takasa nchi hii. Sasa unafaa uoshe mikono uinue mbele za Bwana, maana mikono yako iko na dhambi, mikono yako iko na uovu, mikono yako imejaa mambo mengi, mikono yako imenyang'anya watu, na ndiposa korona inaingilia kwa mikono hiyo. Hiyo mikono inashika kila kitu. Bwana anataka uoshe. Ukishaosha mikono uinue juu, naye Mungu atasikia. Ukishaosha mikono uinue juu, naye Mungu atasimama nao. Ukishaosha mikono uinue juu, naye Mungu atakubariki. Sa korona sio ugonjwa, korona ni pepo. Na ndiposa ni pepo la kutenda dhambi. Mstari wa 15, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Sasa inasema ya kwamba baada ya kuoka mikono, patia kila mtu haki yake. Lakini korona haitaki, maana wewe korona inataka uendelee kaa na uchafu. Korona inataka uendelee kaa na uovu, na ndiposa korona ikumaliza. Korona inamaliza mtu mpendwa, na korona iko, ni pepo liko. Usipuuze wakati unasikia serikali inasema hiyo ni pepo. Haujui itachomoka kwa huyu iingie kwako namna gani, haujui itachomoka kwa huyu iingie kwako namna gani. Ni wakati uamue kupigana na korona, na korona itashindwa. Point number 12. Korona ni adui wa Mungu. Korona Ni adui wa Mungu, yani ni pepo ambalo ni adui wa Mungu, na ndiposa adui wa Mungu hapendi mahali patakatifu, na ndiposa korona limeingia kanisani. Wakati maadui wanakujanga kwa nchi, hatari ikikuja wanasema kimbilieni kanisani, lakini saa hii korona imekimbia kanisani, inasema fungeni church. Na ndiposa dunia nzima unasikia hakuna church imefunguliwa. Manake korona ni roho ya pepo, haitaki watu wamwabudu Mungu, haitaki watu watembee na Mungu, maana inajua watu watakapomwabudu Mungu hiyo korona haitakuwa na nguvu. Mpendwa, korona ni adui ya Mungu, haipendi ushirika mahali popote, na ndiposa hata kwa gari huwezi kalia na jirani yako, hata kwa duka huwezi karibia mtu. Korona ni adui wa Mungu, ndiposa inajua ya kwamba ikishatenganisha watu na ndipo itapata nafasi. Point number 12, point number 12 nikimalizia, point number 12, na ndipo inaleta kifo, na ndipo COVID-19 inaingia ndani mwako. Corona ni roho ya kifo mpendwa, maana inapofunga kanisa watu watatenda dhambi, Mungu atakasirika, aanze kupika watu. Mungu akianza kupika watu, watu watakufa. Sasa corona ni roho ya kifo. Corona iko na dawa. Kuna dawa ya kuponya corona. Dawa ya kuponya corona, Romans chapter number 13. Maandiko inasema ya kwamba mfalme akikasirika, Mungu huwa analeta vita. Angalia, wakati mfalme wa Amerika alikasirika, wakati mfalme wa Kenya alikasirika, wafalme ndio wako na right ya kuinua mikono wakamulilie Bwana, wakaambie Bwana wasamee watoto wetu. Wafalme wakiinua mikono, Mungu atasamea na ataondoa kifo, maana wanaoteseka ni watoto wa hawa wafalme. Mtu wa pili anaweza kuponya korona ni mchungaji. Angalia jinsi wachungaji hasa hapa Kenya wamepikwa vita. Dunia nzima wachungaji wamepikwa vita. Wakati wachungaji watasimama waambie Bwana, sameha watoto wako waliotenda dhambi, sameha. Na wafalme waseme, wachungaji waombee watoto wao, wachungaji waombee kanisa, wachungaji waombee wapendwa. Korona itaondoka. Korona dawa yake ni watu kuinua mikono mbele za Bwana. Dawa yake ni watu kusimama na Bwana. Mtazamaji mpendwa, ninajua ya kwamba umetambua korona ni nini. Korona ni roho ya kukolonize watu. Korona ni roho ya kumaliza watu. Korona ni roho ya kuhangaisha watu. Wewe ambao unanitazama, ni wakati wako uchukue ujumbe hii, upelekee mwingine, umwambie korona sio pepo, sio gonjwa, bali ni pepo. Korona ni pepo ya kuangamiza, na ndiposa unaona inaangamiza maono. Nataka nikuombee wewe ambao umenitazama, na najua ya kwamba ninapokuombea korona haitakupata na maisha yako yatafaulu. Najua utachukua ujumbe hii na upelekee mwingine, naye Bwana wa amani atakubariki. Unapopata ujumbe usikae nao. Mungu wa amani atakubariki na atakuinua. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, naombea watazamaji wangu, yeyote aliyesikiza ujumbe huu, Baba, siku ya leo enda ukamwinue. Baba, tetea maisha yake. Bwana, waponye ni watenge na hii roho. Ninakemea pepo la korona halitawapata. Ninakemea laana ya korona haitawapata. Ninaing'oa kuanzia saa hii, nikitangaza watu hao wafunguliwe na watu hao wabarikiwe. Kuanzia sasa wamefunguliwa na wamebarikiwa. Majina yangu ni Apostle Mwanzi. Mungu akubariki na akutende mema katika jina la Yesu. Amen.